Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha kwa uongozi na wanafunzi wa shule ya Kilimani Sekondari iliyoko jijini Mwanza, wilaya ya Ilemela. Wamepokea msaada mkubwa kutoka kwa The Desk and Chair Foundation ambao wamewatengenezea vyoo vizuri vya kisasa ambavyo vitakuwa msaada mkubwa sana kwa watoto wa kiume, watoto wa kike pamoja na walimu wa shule hii. Na ukiangalia nyuma yangu ni vyoo ambavyo vimetengenezwa na taasisi hii, vikiwa upande huu ni vyoo vya watoto wa kike haswa ambao wako boarding wanaolala hapa shuleni, na ukiangalia upande wangu ni choo ambacho kilikuwa kikitumika, matundu ambayo yalikuwa yakitumika kabla hawajapata msaada huu mkubwa. Moja kwa moja, hebu tuungane twende tukasikilize kile ambacho kimefanyika hapa kwenye shule hii ya Kilimani siku ya leo. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikikuletea haya kutoka Mwanza.
Mwalimu, kama unavyofahamu kwamba tulipata maombi kutoka shuleni hapo kwa ajili ya kuwajengea hizi vyoo ambazo unaziona ziko mbele yako hapo. Kama ulivyoshuhudia wakati wote wa ujenzi kwamba vyoo hivyo tumevijenga kama inavyohitajika kiutaratibu, kwa maana ya kwamba jinsia ya wanaume wanakuwa na vyoo vyao na jinsia ya wanawake wanakuwa na vyoo vyao. Mradi huu wa vyoo tuna zaidi ya miaka 5 tumeanza kujenga kwenye maeneo mbalimbali za jamii, haswa nyingi zikiwa mashuleni na mahospitalini. Na hizo namba unazoona zilizoandikwa juu ya vyoo hapo ni namba za vyoo ambavyo tumeshajenga hadi sasa hivi. Kwa leo naweza nikasema kwamba tumefikia vyoo 319, samahani, 331 hadi leo ndio tumejenga hizo vyoo. Vyoo toka tulivyoanza zaidi ya miaka 5 na tunavyoendelea na ujenzi huo tumekuwa tukiziboresha. Kwa hiyo niye mmebahatika kupata vyoo bora zaidi kuliko wote ambao waliotangulia kupewa. Na ubora wake nafikiri kama mtatembelea pale ndani mtaona kwamba huduma za maji zinafika hadi ndani, kitu cha kwanza hicho. Baada ya COVID nafikiri kuna umuhimu sana masuala ya kunawa mikono, pia huduma hizo za kunawa mikono zipo, na tumechora matangazo pia namna tunavyotakiwa tunawe mikono zetu kila wakati, sio tu wakati tunatoka baada ya chooni, lakini kila wakati tunapohitajika kunawa mikono, basi kuna utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe kiafya manake, na hizo utaratibu tumezichora hapo ukutani haswa kufikisha hiyo elimu. Na baada ya kupata COVID nafikiri tumejifunza mambo mengi sana. Vyoo vinahitaji kuwa kwenye hali ya usafi kila wakati, na usafi inatakiwa ifanyike. Sasa nani afanye usafi? Wafadhili leo tukishakabidhi, tutaondoka sasa tena kwenye site nyingine ya ujenzi. Kwa hiyo mwalimu, naona kama kuna haja kuwa na utaratibu mzuri, lakini sisi tuliona kwamba hilo tusiwaachie nyie peke yenu, na ndio maana mmeona kwamba tumejenga na store ya kutunza hizo vifaa vya usafi na baadhi ya vifaa pia tumeviweka ndani ya store ili angalau kianzio muwe nacho. Baada ya pale nyie wenyewe mnaweza mkajipanga na kupata hizo vifaa. Hakika kabisa kwamba vifaa hivyo viko ndani ya uwezo wa kila mtu kuchangia kidogo ili usafi huo uwe endelevu, na nina hakika wanafunzi kwamba baada ya serikali kutoa elimu bure ambayo mnayopata, wazazi basi sasa wawe waungwana, angalau mchango kidogo watoe, ili huduma kama hizi muhimu za kuwa kwenye hali ya usafi ziweze kuendelea. Tusitegemee kwamba serikali pia ije hapo au wafadhili waje hapo waje wafanye huo usafi. Nafikiri waliopata yani fursa ya kuingia ndani pale, mtakuwa umeona kazi iliyofanyika.
Kwa hayo machache, Mheshimiwa Mkuu, nitakukabidhi leo rasmi nyaraka hii ambayo tumeandaa. Ndio kawaida yetu kwamba tunaacha kumbukumbu kwa ajili ya wote, yani shule iwe serikali na sisi kama wafadhili. Lakini pia kwa upande wa wasichana kama mlivyokuwa mmeomba, pia tumejenga hizo vyoo kwenye maeneo ya mabweni ambao wanaishi wao, na huduma zao kidogo ni tofauti. Tumejenga ilivyokuwa ikihitajika, na chumba kimoja kimetengwa rasmi kwa ajili tunaita kama ni changing room. Nafikiri hao wahusika watakuwa wanaelewa ninachoongea. Lakini yote kwa yote bado inahitaji kuwa kwenye hali ya usafi. Kwa hiyo wahusika wa upande huo pia muwe makini kwenye hilo. Ndio. Mwisho kabisa nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana mfadhili. Mfadhili kama nilivyoweka hapo kwenye ukuta ni familia ya Eladu Jaffa ambayo kwa wakati mmoja waliishi hapo Tanzania na sasa hivi wanaishi Uingereza. Lakini wamekuwa wakifuatilia miradi yetu kwa karibu sana na wamekuwa wafadhili wetu wazuri sana kwenye miradi mikubwa kama hizi mnazoona. Kwa hiyo nawashukuru sana wafadhili hawa, familia hii, kwa sababu wamekuwa wakibadilisha maisha au matatizo yaliyopo ndani ya jamii kwa kutoa misaada kama hii. Pili, Mheshimiwa, ni washukuru viongozi, walimu, viongozi wa bodi wa shule hii. Kwa kweli tulipoanza kutembelea maeneo hayo tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri na hadi hii leo tumeweza kukamilisha mradi huu. Lakini bila kusahau wamiliki wa shule hii kwa maana ya serikali au manispaa ya Ilemela pia wametoa ushirikiano mzuri wakati wote, na leo hii tumeweza kufikia mwisho. Leo sijawashirikisha tu kwa sababu moja, kwa sababu wote wahusika wako na shughuli kubwa ya kufanya maandalizi ya sensa, na tuliona kwa sababu semina zinaendelea na mipango zinaendelea, basi tusiwadisturb kwenye hilo. Sisi wachache turidhike na mapokezi hayo na makabidhiano hayo, ili shughuli zingine pia ziweze kuendelea. Lakini nawashukuru sana wanafunzi pia kwamba wakati wote tulipokuwa hapo angalau mlikuwa mnatupokea vizuri, na wakati wote tulipohitaji msaada kwa baadhi ya wanafunzi waliweza kutusaidia hapo kwenye shughuli ya ujenzi. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Mwisho kabisa basi mwalimu, bila kumsahau Dr. Flora pia amekuwa karibu na taasisi yetu ya Desk and Chair Foundation kushirikiana na sisi kwenye shughuli kama hizi mara kwa mara, na pia amekuwa akitangaza vizuri sana kwenye internet na Instagram, ambayo kwa kweli imekuwa ikileta manufaa makubwa, kwa sababu watu wengine wanaoangalia hizi picha na wao wanapata mawazo ya kufanya kazi kama hizi, na tayari tumeona athari yake imeanza kuonekana. Watu wenye uwezo kwenye sehemu mbalimbali wameanza kutoa misaada kama hii ya kwetu, kwa hiyo inapunguza matatizo. Kwa hiyo basi naona mimi kwa upande wangu hapo niishie, lakini kama binadamu labda kwenye muda wetu hapo tuliowakwaza kwa namna moja au nyingine, mtu mmoja wawili, basi naomba mtusamehe kwa hilo, kwa sababu ni kitu cha kawaida kabisa inatokea wakati wa hizi kazi zinapoendelea. Kwa machache mwalimu, naomba sasa upokee mradi milioni 39,946,400. Kwa hiyo naona kweli hizi vyoo vina haki kabisa ya kutunzwa vizuri, kuangalia hizo gharama na matumaini kwamba kwenye hilo hamtatuangusha.
Sisi kama shule pia tutakuwa nayo machache kwa sababu Tumeupokea mradi kwa ufadhili na kama shule hatukuingia gharama yoyote ya kutengeneza kitu chochote isipokuwa wao wenyewe wamehusika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kama shule lazima tuwe na maneno ya shukrani kwa kushukuru kila ambacho Desk and Chair Foundation wamekifanya. Tutakuwa na shukrani za matabaka ya aina tatu. Kuna shukurani za shule kama shule ambazo zitatolewa na mwalimu aliyeandaliwa, lakini pia tuna shukrani kutoka kwa wanafunzi. Kwa maana hiyo, naomba nimlete mwalimu Mr. Mchongwe azungumze mafupi, asome yale ambayo kama shule sisi tumeona tuyazungumze kama shukrani zetu na moyo wa upendo kwa shirika hili la Desk and Chair Foundation kutujengea vyoo hivi ambavyo vitakuwa msaada kwa shule.
Today, 18th August this year 2022. Honorable guest of honor, we Kilimani Secondary School, we are before you with the great honor to express our heartfelt thanks to the entire organization of the Desk and Chair Foundation for your support voluntary to the construction of 16 toilet stalls, the purchase of two water tanks with the storage of capacity of 5,000 liters each, and the construction of two cleanliness equipment storerooms, all of which are expected to serve the purpose for the whole year. Honorable guest of honor, among the total number of 16 toilet stalls constructed, four chambers are exclusively for the staff members, whereas the rest 16 toilet stalls are for the students. Six stalls for boys, whereas the other six stalls for girls. I would like to speak the situation before the construction of these toilet stalls. The situation how it was before the guest of honor, before the construction of these two of these toilet stalls by the Desk and Chair Foundation, the school was facing high deficit of both the staff and the students' toilet stalls. The school was also facing a big challenge on water storage vessels, since the school had only four water tanks with the capacity of occupying a total number of 13,000 liters only, whereby the school was also lacking the cleanliness equipment storerooms together with the cleanliness facilities. After then, the situation after the new construction of the toilet stalls by the Desk and Chair Foundation, the situation after the construction, the above mentioned the 16 toilet chambers will be able to highly satisfy the institution toilet service needs for both the staff and the students' current population at large. Furthermore, Honorable guest of honor, the addition of the two water tanks will also help to reduce the water storage problem at school, especially to the boarding students. This is because the students had been formerly facing some problems on water sustainability at school for their daily domestic uses. In addition to that, the two storerooms constructed will assist much for storing the equipment used for cleanliness, whereby even these facilities provided for cleanliness will also be stored inside there while helping us to administer tidy and hygienic toilet environment for Kilimani Secondary School community, something which will help to reduce the possibility of eruption of the spread of communicable diseases like cholera and so many others of alike. Requirements. Honorable guest of honor, together with all mentioned above benefits and strengths, the school is also lacking the following things, which we humbly request for your further donation where possible. One, construction of girls' dormitory. This is because most girl students do face various social, cultural, and environmental challenges which affect the academic in various arena. Hence, the availability of the girls' dormitory At school will help to protect the girl students accordingly. Two, Honorable Guest of Honor, we also need the construction for the staff office. This is because up to now, the school lacks a large office enough to accommodate the present number of 32 teachers at the school in order to enable them fulfill their responsibilities effectively. Furthermore, number three, the staff chairs and the tables. The school also is lacking a total number of 20 chairs and 20 tables for the teachers. At the moment, some of the teachers do sometimes use the students' chairs and the tables to satisfy their daily official activities. Number four, the school fence. The school needs the construction of the wall fence, especially at the side of this newly constructed toilet stalls by the Desk and Chair Foundation. This is for the purpose of protecting any kind of destruction which might be done by the external neighboring community. Number five, the discipline office. The school needs the completion of the construction of the discipline office, which its foundation had already been laid down for the purpose. Honorable Guest of Honor, I would like to conclude that the Kilimani Secondary School community loves you so much and also appreciates your generosity and the kindness which you together with your people have demonstrated to us. We all pray for the Almighty God to bless you further and enable you to continue serving the society enormously. Nevertheless, I would like also to inform you that this school is also facing the challenge of the orphans and the disabled children, students who need some kind of charity from the donors. Thank you for listening me.
Tutaendelea kuvitunza vyoo hivi kama ambavyo wameomba. Kwa hiyo wanafunzi niwaombe, kwa sababu hivi vyoo ili viwe imara na viendelee kuishi kwa muda mrefu, lazima tuvitunze.
I would like to thank the Radhu Jafar family for the donation that has given us this day, the toilets that you have granted us, the tanks, and also the changing rooms for girls. This has saved us, although we had such circumstances of few toilets, so the donation has helped us a lot, has saved us, and we have no good needs, and we will make our things good and clear. The toilets are here. Thank you so much, but also we are very happy for the donation, and we will promise you that we are going to take them care as you have asked us. We'll take care for them to stay long and save a lot of people who will be coming and who will be leaving. Thank you so much. Much thanks and salute to the Radhu Jafar's family, for they have noted for us and they have helped us much a lot. So thank you so much. We have no much to speak, though we had a lot of words, but these are just enough for your thanks. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Mary Thomas, ni head girl wa shule ya sekondari Kilimani. Niko hapa mbele yenu kutoa shukrani juu ya msaada mliotupatia katika miundombinu hii ya vyoo. Tumekuwa na uhitaji mkubwa wa vyoo sababu tulikuwa tuna changamoto kama tulivyokwisha kuwaambia, na tunashukuru kwa kuitikia wito huu. Hivyo tunashukuru sana kwa msaada ambao mmetupatia, lakini ambacho tunaahidi kutimiza ni kwamba tutajitahidi katika hicho mlichotusaidia tuendelee kufanya vizuri katika masomo yetu, na for sure we will be the best student in Ilemela district. We really appreciate for your help. Thank you. God bless you.
Kwa hiyo msishtuke kwamba watu wa Damu Salama karibuni wanaweza wakaja hapo na wakaomba hii huduma. Hapo kwa takwimu tulizonazo sisi ni kwamba wanafunzi hapo nchini asilimia 80 ya damu inatoka kwa wanafunzi kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wanaohitaji mahospitalini. Kwenye hilo nafikiri ni vizuri shule yenu pia kwa namna moja au nyingine ingeweza kushiriki. Kwa leo siongelei kwa niaba ya watu wa Damu Salama kwa sababu watakuja wao wenyewe na kutoa mafunzo, kutoa elimu na hatimaye wale wenye vigezo basi wakitaka kuchangia kwa hiari wanaweza wakachangia, kwa sababu kama mna wanafunzi takriban 1,000 Chupa 500 haiwezi kukosekana, na chupa moja sasa hivi kitaalam inaweza kuokoa maisha ya watu watatu. Kwa hilo naomba mlinoti, alafu baadaye tutakuja tulifanyie kazi. Asante sana. Huduma ya maji ni hivi, viko vizuri tu na tumezitesti takriban miezi 2 baada ya kuwa imefungwa. Kwa hiyo ziko vizuri kabisa na sehemu ya naweza kutunza.
Ndio, naweza.
Asante. Kuepukana na masuala ya COVID, masuala ya kolera, masuala mengine ya magonjwa ya kuambukiza, hizi zitawasaidia sana. Nafahamu kwamba mnafahamu, lakini wanaokuja wengine pia watapata namna fulani ya mafunzo hayo. Lakini mwisho pia kuna nafasi ya kunawa mikono baada ya kutoka chooni. Kwa hiyo ni muhimu sana sabuni itumike wakati wote wa kunawa mikono, na sabuni mtaletewa vya kutosha tu ili angalau mwaka mmoja muweze kuwa nayo. Baadaye sasa itabidi mjipange, na kama mnavyoona maji tiririka yapo ya kutosha tu. Sasa mshindi moja ya kazi yako sasa ya kuwafundisha wenzako kwamba wawe makini na hii kitu, sawa? Sasa basi baada hizi vyoo kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake tumejenga kwenye hizo bweni, tutazitembelea. Zile kidogo ni tofauti kwa sababu zimewekewa na kama shower rolls kwa ajili ya kuogea pia. Kwa hiyo mnaweza mkatumia kama ni multipurpose. Ndio. Na vyoo vya walimu pia tutatembelea na walimu. Sawa, asante. Kwa hiyo upande wa walimu wa jinsia ya kike, yani walimu wanawake, naona hizi vyumba viwili sasa hivi mnaweza mkaanza kuzitumia. Sijui kama zitatosha.
Shukrani. Tunashukuru sana.
Lakini angalau huduma zimeanza kupatikana. Baadaye huku mbele tutaona mahitaji tena, sababu maombi ni mengi.
Haya, tunashukuru sana.
Kama mtakuwa na chochote cha kuongea, kamera ziko hapa na niwe mko kwenye eneo lenu, muwe huru.
Sawa.
Ndio.
Tunashukuru sana, tunaona kuna dustbin za kuwekea zile nani pads zetu, pia kuna mabrush mazuri, pia kuna ndoo ya kudekia iko vizuri, mabrush ya kusafishia pia yako vizuri.
Yeah.
Tunashukuru. Tunashukuru sana, Mungu awazidishie.
Usafi mshindi sasa.
Tunawaahidi tutajitahidi kwa usafi. Shukrani sana.
Mwalimu Mkuu, na hii unavyoona kwamba kimsingi ilikuwa inakuwa ni stendi ya kuweka hiyo tenki la lita 5,000 na limejengwa vizuri tu ili uweze kubeba huo mzigo uliopo juu, lakini nafasi tumeona tuitumie vizuri, basi tumeona tutumie kama store na baadhi ya vitu tumeweza kuziweka hapo ili itawasaidia kwenye masuala ya usafi. Lakini siku za mbele tena itabidi mjipange sasa ili store isiwe tupu. Head boy, kazi yako hiyo.
Tunashukuru sana.
Unajua wazazi wanaweza wakachangia vitu kama vitu hata mifagio, wale wanaotengeneza hizi dawa wanaweza kuleta hata galon mara moja. Mkipanga zamu basi mwaka yani haiwezi kawa siku ambayo vitu kama hivyo vimekosekana. Na usafi ni muhimu sana. Mkichezea usafi basi mradi wote utakuwa hauna maana tena. Ndio.
Kama hawa umewapendelea.
Tumejenga za
Yaani nahisi kama hawa wamependelewa hivi.
Kuna bweni kabisa huko.
Ah, okay. Okay.
Choo ni moja la hitaji muhimu sana kwenye upande wa vyoo. Ndio, kwa hiyo mnaweza mkaitumia vizuri na mwaka mzima mkajaza vifaa vya kufanya usafi na ili vyoo viweze kutunzika vizuri. Ndio, kwa hiyo mwalimu, sasa ni kazi ni kwenu. Ndio, asanteni sana.
Kuna mwanafunzi wa hosteli mwenye neno?
I would like to say the words of thanks to Mr. Radhu Jafari's family. First, we are so happy to know you and create a good relationship with you. And it's our hope that our relationship will continue now and forever. We have never seen a man like you who have been doing great things like you in this world. We will continue praying for you every day. Also, through your support and domination, we will facilitate good health of students and teachers at our school. This will protect and preserve our health and well-being of students and teachers. We don't get enough words to express our happiness to you physical, but we only say thank you so much for what you did to our school, and you should know that you meant a lot to our school lives. To us, you are like our shining star. Not only that, but also whatever you plan to do, let you do it with God's desire. We pray for you to be at peace with God. God will never leave you alone. He will replace everything you have done to our school. Moreover, we have created honest relationship like water, no color, no shape, and no space, but it's still very important to us. It will be hard for us to erase all the memories and wonders you have done to us. We don't want your struggle to make you a victim. We want your bed to make us someone else. Therefore, we should like to thank you for your support and sacrifice. Also, we promise you to protect them effectively for any cost. May God bless you. Thank you.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Joas Malima, ni makamu mkuu wa shule hii ya Kilimani Sekondari. Kwanza nipende kupongeza kwa ujio wenu kuja kushuhudia tukio hili ambalo kimsingi ni zuri kwa shule yetu. Tunamshukuru Mungu kwamba amewaleta hawa watu wa Desk and Chair Foundation katika shule yetu kupitia maombi ambayo tulikuwa tumeomba. Sisi kama shule tulikuwa na uhitaji mkubwa. Tunao wanafunzi 938. Lakini tulikuwa na matundu ya vyoo yasiyopungua 8. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhitaji mkubwa sana wa vyoo, wa matundu ya vyoo, na bahati nzuri tukapata maelekezo, tukaomba, tulivyoomba tukawa tumepewa mradi huu wa matundu 16 ya vyoo. Kwa hiyo nina imani kwamba vitasaidia sana kupunguza ule upungufu uliokuwepo wa matundu ya vyoo hapo awali.
Nikiangalia matundu mliokuwa nayo yalikuwa ni 8 na wanafunzi ni wengi wakiwemo walimu. Ni changamoto gani mlikuwa mnakutana nayo kwenye matundu hayo machache?
Changamoto ni kubwa kama unavyofahamu, inapotokea swala la mlipuko wa magonjwa, watoto kuumwa matumbo, ilikuwa ikitusumbua wakati mwingine watoto wanapohitaji kwenda haja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inakuwa kusubiriana. Lakini kwa sasa najua tatizo hilo limekwisha kwa sababu tumepata matundu ya kutosha kabisa.
Lakini pia kuna taasisi nyingi, lakini pia kuna watu wengi wenye uwezo mkubwa kama familia iliyotoa matundu haya ambayo ni familia Radhu. Una kipi cha kuwaambia kuiga mfano wa The Desk and Chair Foundation, kile ambacho wamekifanya? Tunaamini wapo ambao wanaweza hata kuzidi The Desk and Chair Foundation.
Ni kweli kwenye jamii yetu tuna watu wenye pesa nyingi, lakini nadhani hawajapata wazo kama hili la watu wa Radhu Family walilokuwa nalo kwetu kama shule kutuletea, lakini pia wanafanya mambo mengi kwenye jamii.
Nadhani kuna haja sasa ya kuiga mfano wa taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambao wamefanya hapa na wamefanya kwenye mashule mengi, kwa sababu ukiangalia wako kwenye namba ya 319. Ni namba kubwa sana ya matundu ya choo ambazo wamejenga kwenye shule tofauti tofauti. Nitakwenda kuzungumza na moja kati ya wanafunzi ambao wamepokea msaada huu kutoka The Desk and Chair Foundation, atuambie wao kama wao wanajisikiaje kupokea msaada huu. Habari yako, tuambie majina yako, nadhani wewe unaweza kuwa kiongozi hivi.
Kwa majina naitwa Salvatore Monjo, ni kaka mkuu.
Asante kaka mkuu wa shule. Leo mmepata msaada mkubwa sana kutoka The Desk and Chair Foundation. Tuambie lolote ambalo unaweza ukawaambia.
Ya kwanza kabisa nasema asante sana kwa Desk and Chair Foundation kwa matundu ya vyoo ambao wametupa. Kozi hapo nyuma tulikuwa na scarcity sana. Tulikuwa na matundu ya vyoo machache sana na idadi ya wanafunzi ni wengi sana. Sasa kuongezeka kwa haya matundu yanayasaidia ile consumption kuwa sawa.
Kati ya matundu ya vyoo na wanafunzi, hivyo inasaidia sana. Hata ule mlipuko wa magonjwa ambao kidogo ulikuwa ukiashiriwa kama watu kuugua matumbo, yani ile UTI ilikuwa ni kwa sana, lakini kwa sasa hivi tunasema asante sana, maana kuna sanitation, maji yapo ya kutosha, kwa hiyo tunaweza tuka acquire services zetu vizuri sana.
Hongereni sana. Hii ni changamoto ambayo mlikuwa nayo ya matundu ya choo. Je, changamoto nyingine mlionayo kwenye shule yenu ni nini?
Changamoto ipo kwa sababu hapa shuleni kidogo kuna upungufu wa tuseme staff za walimu. Walimu hawana staff nzuri ambao wanaweza wakafanya shughuli zao binafsi, kwa mfano kuhandle, kuandaa vitu kadhaa kwa ajili yetu sisi wanafunzi, bado kuna upungufu. Lakini pia administration haiko kwenye partition nzuri. Yaani kwa mfano yani labda mhasibu, mwalimu wa nidhamu, mwalimu wa taaluma, so partition sio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama wakiwiwa kufanya hivyo waweze kusaidia katika hilo swala la kutujengea ofisi ya walimu pia na partition ya administration. Lakini pia tuna mradi wa bweni la wasichana pale ambao kama unavyojua wasichana wanapata changamoto sana kadha wa kadha wanapokuwa nyumbani, hivyo kuna bweni pale ambalo linaanzishwa kama unaweza kujineti waweze kutoa kwa ajili ya ujenzi wa hilo bweni ambao utasaidia wanafunzi kuwa shule na pia kuongeza ufaulu wa watoto wa kike. Kama unavyoona kuna changamoto mbalimbali sana zinawakumba. Yeah.
Hongera sana. Basi nadhani maombi hayo yamesikika. Mwanafunzi huyu amesema kuna baadhi ya changamoto nyingine ambazo zinawakumba, na ukiangalia pia kuna changamoto ya miundombinu. Tuko wilaya Ilemela, tunajua kuna viongozi wengi sana. Kufika kwenye shule hii kidogo, kama una gari ya chini huwezi kufika. Kwa hiyo kuna ile barabara pia ni changamoto. Tuna walimu hapa wa kike ambao pia wamepata msaada huu. Tunaomba kuzungumza na mmoja kwa sababu katika ule mradi wetu wa taulo za watoto wa kike, na hii ni moja ya shule ambazo tumeziweka kwenye mradi wetu, na hawa ni walimu wa kike. Habari yako?
Salama, habari zenu?
Nzuri. Hebu tuambie majina yako na wewe kama mwalimu wa kike, tumeshaambiwa mengi kuhusiana na changamoto, shukrani ambazo wametoa mkuu wa shule pamoja na watoto. Moja kwa moja kwako, tuambie majina yako, alafu ni changamoto gani mnakumbana nayo haswa kwenye swala la hedhi salama?
Shukrani sana. Kwa majina naitwa Madam Ashura Seni, niko hapa Kilimani kama mwalimu, pia nipo kama matroni kwa upande wa wasichana. Kwa changamoto ambayo tunayo sana, tunashukuru kwanza kwa familia ya Ladu Jafar kwa kutusaidia msaada wa vyoo, kwa sababu kama unavyoona vyoo vyetu ni vichache na kwa wasichana ni changamoto kubwa sana. Kwa tunashukuru sana kwa hiyo changamoto imetusaidia kututatulia kwa baadhi, japokuwa kuna changamoto zingine ambazo tunapitia kama kuna swala la maji pia tumeona kuna matengo wametuletea kina Ladu Jafar, watatusaidia sana kwenye masuala ya choo, pia wametusaidia pia kwenye mradi wa maji kutuvutia bomba pia tunashukuru sana. Na katika masuala ya hedhi salama tunashukuru sana kwa sababu tulipokea pedi za kufua na huwa ni salama sana kwa wanawake. Na kwa wasichana wa hapa itawasaidia sana kwa sababu kuna wengine wasichana hawana vifaa vya kujihifadhi na ile hedhi, lakini kutokana na ule msaada ambao wamepata pedi wanaweza pia wakatumia na wakajihifadhi salama bila kupata maradhi yoyote.
Okay, mtazamaji, huyu ni mwalimu ambaye anashukuru kwa wale ambao pia waliwaletea watoto hawa taulo za kufua. Uhitaji bado ni mkubwa sana kwa watoto wa kike haswa ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Mwenyezi Mungu akubariki sana mwenyekiti, Mzee Cyprian Mech, kwa hiki kikubwa ambacho umekifanya. Kwa haraka haraka kwa kanda ya Ziwa, unaweza ukakumbuka ni shule ngapi ambazo umewapa msaada wa vyoo?
Kwa haraka naona kama ni zaidi ya mashule 10 yani. Na tulivyoanza, tulianza mara ya kwanza kabisa kwenye shule ya Nyanguge, ndio utakuta choo namba 1. Wakati ule bado tulikuwa hatuna uzoefu sana wa ujenzi wa vyoo, lakini sasa hivi siku hadi siku tunavyoendeleza mradi huo wa vyoo haswa tumekuwa tukiziboresha, na nafikiri umeshuhudia kwamba namna zilivyojengwa mara hii na huduma zilizopo hadi ndani.
Hongera sana. Na mradi huu tumeona kuna matundu 16. Imekugharimu kiasi gani?
Jumla sisi kwa hesabu zetu ni matundu 18, kwa sababu store pia tunahesabu kama ni tundu kwa vile ni pesa zilizotumika ni za mradi. Kwa hiyo matundu 18 na miundombinu yote ni karibu kama shilingi milioni 40. Kwa hiyo milioni 39 na laki tisa na nusu. Ndio. Kwa hiyo milioni 40 zimetugharimu.
Hongera sana. Kuna wengi ambao wanakuangalia wenye taasisi kama ya kwako, lakini pia na ambao hawana taasisi lakini wana uwezo mkubwa wa kufanya hiki ambacho wamefanya. Na tukiangalia changamoto hii kwa matundu ya wanafunzi ni kubwa. Na hata tulipokuwa tumesimama eneo lile la matundu ya watoto wa kiume, nilikuwa nikitizama upande wa kushoto, nimeona pia shule ya Pasiansi wana uhitaji. Sijui una lipi la kuambia watu ambao wana uwezo wa kufanya kitu kama hiki ambacho kimefanyika kutoka The Desk and Chair Foundation chini ya familia ya Ladhu.
Kwanza nichukue tena fursa hii kuishukuru familia ya Ladhu Jaffa ambao tuko nao karibu na wamekuwa msaada mkubwa sana kwa taasisi haswa miradi. Kwa hao ambao tunawaongelea mara kwa mara kwamba watu wenye uwezo, taasisi zenye uwezo, nafikiri kikubwa ni walenge mahitaji ni yapi katika jamii, kuliko utakuta pesa nyingi sana zinatumika kwenye hafla, zinatumika kwenye vikao. Kwa bahati mbaya sana wakati mwingine zinatumika kwenye kuwapa watu posho za vikao. Nafikiri hii kama tungeweza kuirekebisha hii hali, basi miundombinu kama hizi zingekuwa zinainuka maeneo yote. Kwa upande wa shule ya Pasiansi pia ni moja ya maombi tayari tunayo pale ofisini, lakini maombi sasa hivi ni mengi mno na wafadhili tulionao ni wachache, lakini kadri ufadhili unavyopatikana basi hatupotezi muda na tunaenda kuzikagua hizo shule na tunaangalia ni vipi tunaweza tukatoa misaada. Lakini kwa hao wenye uwezo, makampuni makubwa makubwa, kuliko kutangaza matangazo yao kwa njia zingine, wanaweza kutangaza matangazo yao kwa kutoa huduma kama hizi pia. Nafikiri wananchi watapokea na biashara zitaongezeka.
Shukran sana The Desk and Chair Foundation mwenyekiti, na ukweli ni kwamba tunaona familia hii ya Ladhu wamefanya kitu kikubwa sana, na tunaamini kuna familia nyingine ambazo ziko nyuma ya taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Ukweli ni kwamba shule hii ya Kilimani iko imepakana na shule ya Pasiansi Sekondari, na wanafunzi wale wa Pasiansi Sekondari wakiwa madarasani, lakini pia wakiwa nje wanaona vyoo hivi vizuri ambavyo vimejengwa na taasisi ya The Desk and Chair Foundation, lingali wao wakiwa bado wana matundu machache ambayo hawakidhi mahitaji yao, lakini pia wao wanazidi yale matundu walionayo. Tunaamini kwamba watakaokuwa wanatuona pia kupitia The Desk, wale wanafamilia, kwa sababu The Desk and Chair Foundation ni familia ambayo imekuwa ikifanya kazi kubwa sana. Tunaamini atatokea tena familia nyingine afanye hivi.
Basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu awezeshe hilo. Asante sana.
Shukran, hatuna la ziada. Endelea kufuatilia makala yetu ya Nitetee Foundation, Nitetee Sauti ya Mnyonge. Tunaendelea na mengine. Tunajua tuko kwenye sensa, kwenye swala lile la kwenda kuhesabiwa, tujue tuko wangapi. Kwa hiyo serikali yetu iko bize sana kuhakikisha tunakwenda kujulikana tuko wangapi. Kwa hiyo kama unanifuatilia basi na wewe uwe tayari kuhesabiwa. Hawakuwa nyuma nasi, wameungana na The Desk and Chair Foundation pamoja na Kilimani Sekondari kuhakikisha msaada huu wameupokea pia kwa mikono miwili. Tuko na mmoja kutoka serikalini ambaye atatuambia majina yake na anatokea wapi na msaada huu wameupokea vipi.
Asante. Kwa majina naitwa Amos Festus Mzoke, ni kaimu afisa mtendaji kata ya Kawekamo. Kwa niaba ya ofisi ya afisa mtendaji kata ya Kawekamo, tunayo furaha na tunawashukuru Desk and Chair Foundations kwa kutuletea msaada huu wa vyoo kwa maana matundu 18. Vyoo hivi vitaenda kusaidia wanafunzi ambao walikuwa na changamoto ya vyoo Kilimani Sekondari kata ya Kawekamo. Kwa hiyo mimi ambacho naweza sema ni kuwashukuru sana, waendelee na moyo huu pia, lakini pia tuna wakaribisha wakati mwingine kwa shule zingine kama wataona inafaa wakaribie ili tuweze kufanya kazi na kushirikiana. Ofisi ya mtendaji kata ya Kawekamo iko wazi, iko huru kwa NGOs zingine na taasisi zingine mbalimbali ambazo zinawiwa kwa namna moja ama nyingine kufanya kazi na ofisi ya afisa mtendaji kata ya Kawekamo. Kwa hiyo kwa ufupi zaidi sisi tunawashukuru sana Desk and Chair Foundation kwa msaada huu kwenye kata yetu ya Kawekamo, hususan Kilimani Sekondari.
Nakushukuru sana, lakini pia tunaelekea sasa kwenye kuhesabiwa sensa. Maandalizi yakoje?
Maandalizi yako vizuri, kwa maana kata yetu ya Kawekamo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila mwananchi, kila mkazi katika kata yetu kwenye mitaa yetu saba, kata yetu ya Kawekamo ina mitaa saba. Kwa hiyo kama ofisi ya kata tumejipanga kuhakikisha wananchi wote wanahesabiwa siku ya sensa Agasti 23. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa kata ya Kawekamo, na wote kwanza wapo tayari. Tumeshafanya jitihada mbalimbali ikiwemo kuwatangazia, lakini kila mwananchi anafahamu kuwa sensa inakaribia. Naomba tujiandae zaidi, wananchi wote wa kata ya Kawekamo mitaa saba tuweze kuhesabiwa siku ya sensa Agasti 23.
Asante sana. Huyo ni moja kutoka kata ya maeneo haya ambayo tupo, na amekwambia tarehe 23 mwezi huu wa 8 ni siku ya kuhesabiwa. Usikubali kuacha kuhesabiwa, ni haki yako ya msingi, ikiwa pia serikali yetu tukufu ikiwa chini ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu anakwambia kuhesabiwa ni haki yako ya msingi. Tunashukuru sana familia ya Ladhu Jafar ambao wametoa msaada huu mkubwa wa matundu ya choo kwenye shule hii ya Kilimani.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.